Nzuri zako?
Fresh kabisa.
Nipo fresh, sijui
Naona bado upo strong. Ulikimbia kilomita ngapi kwanza?
Kilomita 10.
Kilomita 10. Hongera, sio rahisi sana kukimbia kilomita 10.
Kwa kweli ni mazoezi.
Unaitwa nani?
DORIN.
DORIN. Sogea karibu DORIN. Sogea karibu. Umesema unaitwa DORIN.
Yes, ndio.
Umekimbia kilomita 10. Aise, na umezimaliza kweli zote?
Yeah, nimezimaliza.
Kweli?
Kweli.
Naweza kusema ni mbio ambazo zinahusisha masuala ya kuchangia watu wenye uhitaji maalum. Ni wenye usonji, watoto ambao wenye usonji. Kwa upande wako hili ulivyolisikia ulijisikiaje?
Nijisikia furaha sana kwa sababu watoto wenye usonji ni watoto ambao wanapata tabu kidogo na ni ugonjwa ambao watu ambao hawapo familia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nafurahi sana hii run4autism, at least ita spread awareness kwa wazazi wengine nyumbani waliokaa na watoto wao wameshindwa kuwaleta, itawapa faraja hata siku nyingine, msimu mwingine watakuja.
Ndio.
Pia msisite kupata msaada, sisi kama taasisi pia tunatoaga msaada.
Sawa sawa.
Asante.
La mwisho la kumalizia DORIN, naona una medali nzuri hapo ya kilomita 10. Umejisikiaje na ulivyoona umebarikiwa medali kwa mara yako ya kwanza? Kwa sababu nadhani umeshuhudia mara nyingi sana watu wengi wanapewa medali katika mbio kubwa kubwa, tunaona zile marathon kubwa. Kwa upande wako ulijisikiaje?
Nimejisikia faraja sana.
Faraja sana.
Yeah, nimefurahi sana kwa kweli.
Wow, hongera zaidi.
Yeah, asante. Asante.
Asante sana.
Tunaruhusiwa kupromote jamani, msisite kuja kwenye taasisi yetu inaitwa TAMEF, inadili na mambo ya afya ya akili. Kwa hiyo tunaomba jamani mje, ushauri upo, kila kitu tupo kwa ajili yenu. Asanteni.
Asante.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.